Mchezaji mwenye jezi namba 21 wa timu ya njano.
Mimi simjui.
Kuangalia mpira
Nimeangalia mpira sasa mimi naanza kukariri namba tena.
alifanyiwa sabu akatoka. Zungumzia mateso yake kidogo.
Ni nani anaitwa?
Mwenye jezi namba 21 mimi sikumbuki jina.
Mimi sikumbukage namba.
Basi atazungumzia jezi namba 6 wa timu nyeupe. Fei Toto.
Nani anaitwa? Feisal.
Naam.
Feisal hajawahi kuacha ubora wake.
Halo.
Yaani Feisal hajawahi kuacha ubora wake hata siku moja.
Halo.
Una jingine?
Nilichogundua Edo, wewe ni mchambuzi mkubwa na utafika mbali.
Feisal, kwa sababu watu wengi huwa wanatazama upande mmoja kwa sababu siku hizi yuko Azam. Lakini kama wangekuwa wanatazama na upande wa pili, yani kule ambako yeye anacheza, Feisal hajawahi kuacha ubora wake.
Tafsiri ya lile tukio baada ya kufunga.
Respect tu, ni heshima kwa wapinzani.
Na ndo sifa ya vitu ambavyo tuko navyo sisi Azam Complex Chamazi.
Kwa sababu na timu ya kwanza kumleta Feisal Dar es Salaam ni Dar es Salaam Young Africans. Kwa sababu kabla ya hapo silikuwa Zanzibar.
Alikuwa Singida.
Singida hakucheza. Alisajili lakini hakucheza. Yaani ile kucheza kweli ilikuwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo na amekaa nao muda mrefu, mengineyo yalitokea, lakini it's respect, ni heshima. Yeah.
Azam walikuwa bora kustahili kupata ushindi.
Yaani Ibwe yupo hapa, lakini kiukweli mimi bwana timu zote mbili kama zimenizingua hivi. Kwangu mimi ilikuwa mechi ya kawaida, lakini kama unamfunga Yanga, kwa nini usifurahi? Shehe, unaonekana ulipovaa kavi watakununua timu nani?
Nilikuja harusini kaka na nini na nilikuja harusini nikaha imepita alhamdulillah, tunampeleka nyumbani.
England.
Nani?
Kwani watu wamekuja wanakuja si wanakuja kuoa, wakioa wanaondoka na nini? Tunapeleka kwetu nyumbani.
Una swali jingine nataka kuondoka?
Hakuna kaka, ila nakupa ushauri. Shikilia hapo hapo, una kitu. Utafika mbali Edo.
Na wewe refuka una kitu.
Wewe mrefu unaona nini kesho?
Edo, nani man of the match kwako?
Bwana, mimi mechi yenyewe imeniboa bwana, sio siri bwana. Ilikuwa ni mechi ya kawaida. Tension ilikuwa juu. Of course Yanga walipata bao lao la kwanza, baada ya hapo Azam walipokuja wakasawazisha, okay. Wakapata bao la pili, muda wote watu ni kujiangusha kujiangusha, hawajapishana. Niambie kwa mfano unavyosema katika mechi tight kama hizi kuna shots on target hata 4-4 kwa kila upande. Yaani kwamba Diarra alikuwa na kazi ngumu au golikipa wa Azam alikuwa na kazi ngumu? Yaani nani sehemu gani uwanjani kulikuwa kuna kazi ngumu?
Katikati maybe.
Hakuna, ni kawaida tu, yaani kawaida tu.
Kwa performance ya Young Africans wanakwenda kukutana na Mamelodi. Wanahitaji kubadilika ama
Unawajua Simba Sports Club?
ndio?
Ukiwaona wanacheza kwenye mechi ya kawaida ya ligi, si unasema hawa wanakwenda wanafungwa mechi inayokuja Champions League. Alafu kinatokea nini? Kila mechi unaikabili kadri ilivyo kuja. Yaani Yanga leo ni tofauti na itakayokuja kucheza na Mamelodi. Na ndio football nature yake ilivyo. Kuna wakati game inakuwa iko vile tense nini, unaichukulia kama ilivyo. Sitazamia Yanga hii ikacheza na Mamelodi kwa kiwango hiki. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Hiyo mfano wanatuonyesha Simba mara nyingi. Kuna mechi unawadharau, unaona hii kwenye ligi mbona kawaida. Champions League hapo huwa panawaka moto wakiwa kama kuna mechi wanahitaji. Kwa hiyo itakuwa ni mechi mpya, mechi tofauti kabisa kabisa. Wala si ya kudanganya mtu kwamba eti Yanga ilicheza na Azam ndio itakayocheza na Mamelodi. Hata maandalizi wenyewe watakavyofanya. Kwa mfano Yanga alikuwa na pointi nyingi mbele, anaongoza au vipi? Kwa hiyo kuna nature fulani ya kurelax nini hapa na pale. Lakini mechi hiyo ni kwamba wataenda watajiandaa haswa. Kwa sababu wanajua kabisa ukileta masiara sio tu kwamba utafungwa, unaweza ukafungwa nyingi. Mechi kila timu inaikabili mechi kadri inavyokuja.
Asante sana.
Bwana.
Hatuwezi kucheza vile tunavyotaka tucheze kila siku kwa sababu tuna plani zetu. Kwa hiyo mechi hii Azam ni timu kubwa, na nilikwambia kwamba dabi yetu sisi ni Azam na Yanga. Kwa hiyo hii ndio dabi kufungana, tumefungwa.
Feisal ameomba msamaha, lakini ni kama mliukataa msamaha wake mkaanza kumzomea. Lakini si yes, mtoto kashajua kwamba nyinyi ni wazazi wake,
Kuzomea ipo, yani sisi mashabiki kuzomea mchezaji na kumshangilia ndio kazi yetu sisi. Adui tunamzomea, mchezaji wetu sisi tunamfurahia. Kwa sababu hata mwenyewe Feisal atajua kabisa kwamba hatujamzomea kiugomvi, tumemzomea kimpira. Lazima tumzomee kwa sababu kwamba usipozomewa wewe sisi hatuwezi kukufurahia, wewe si ndo adui yetu. Kwa hiyo lazima kukuzomea kawaida. Kwa hiyo sisi kumzomea Feisal ni kawaida kwa sababu si mchezaji mpinzani. Lakini akitoka pale tutasalimiana na peana mikono. Sisi mashabiki si wachezaji wa 12. Ya tuna haki ya kumzomea na tuna haki ya kushangilia timu yetu.
lakini mmemsamehe.
Tumemsamehe.
Tumemsamehe kama kajua kafanya kosa, tumemsamehe. Huu ni mwezi wa Ramadhani, tumemsamehe.
Lakini amekuumizeni.
Sawa, ndo yani ili aonekane kwamba yule ni mchezaji mzuri mkubwa katoka timu yetu sisi Young Africa, kutuumiza lazima. Sawa, hajatujafungwa na Simba, sisi tumefungwa na Azam, na ndo tulikuwa tunasemaga kwamba ile dabi yetu sisi ni Azam na Yanga, na ile ndo dabi kweli imechezeka hapa. Tumefungwa, alafu sisi tuna mechi kubwa, tunacheza klabu bingwa. Azam hawezi kucheza klabu bingwa. Kwa sisi tutacheza klabu bingwa, ndio maana tumecheza tunavyojua sisi, ili mradi tuje kucheza mechi za klabu bingwa. Sisi ndo Young Africa tunacheza klabu bingwa, tunashinda hapa. Tunashinda sisi klabu bingwa. Kwa hiyo sisi plani zetu ni kubwa sana.
Kuna watu wamesema tokea mmetajwa Mamelodi Sundowns, mambo kidogo yamekuwa mnatetemeka tokea msikia Mamelodi wako mjini.
Wawepo tu mjini, lakini plani yetu sisi tunaijua wenyewe. Tumecheza mechi kikubwa sana. Tumecheza mechi kuficha vitu vingi sana. Silaha zetu zote zimetoka nje. Pacome yao yao wote wametoka nje.
Sio kama waliumizwa.
Wakuumizwa wameumizwa, lakini na kutoka nje lazima watoke, kwa sababu tuna plani na mechi nyingine, mechi kubwa sana ambayo hapo baadaye tutakuja kupata manufaa zaidi ya hii ligi tuliocheza hapa.
Neno lako kwa wachezaji wa Yanga, labda kuingia ule unyonge, kuona da tumepoteza leo kwenye mechi kubwa, walikuwa wanategemea kuwapa raha mashabiki nyinyi mashabiki.
Sisi tumekubali yote. Tumekubali yote katika maisha, hata ukiwa tajiri vipi, kuna siku tutaomba ule dagaa. Kwa hiyo ni kawaida kula dagaa, kula bamia, hata uwe na hela vipi, kuna siku utasema nipe bamia nile. Ni kawaida wachezaji wetu wasisikie unyonge. Kufungwa, tumefungwa na timu ya kwanza katika ligi ni Yanga, ya pili Azam, ya tatu Simba. Simba mwakani anacheza shirikisho.
Shukrani.
Asante.
Yes, ndio ubingwa wake, ndio maana umeona mpira umeisha, watu wanashangilia, wametengeneza round kama crown ya kushangilia champion wa ligi kuu, lakini ni mechi moja ya ligi kuu. Kwa hiyo nadhani wao wanaweza wakaichukua kama positive kuelekea msimu unaokuja, lakini sisi kama Yanga tumeangusha alama muhimu kuelekea ubingwa.
Kuna watu wanasema tokea Mamelodi wawe mjini, Yanga ni kama moja inakaa mbili haikai.
Achana nao, hizo ni propaganda za mpira. Wanaweza wakasema Mamelodi wamekuja, tumecheza kwa mfumo mwingine, lakini ndio approach ya mwalimu aliyokuwa ameamua kwenda nao kwenye mchezo. Tumemkosa Khalid Aucho, kila mtu anajua umuhimu wa Aucho ndani ya kikosi cha Yanga. Aucho leo amekosekana, umeona tumepata shida. Hata aliyekuwa anampa backup Pacome Zouzoua baadaye kaumia. Baadaye tena tunakuja kumuona ya Okwasi anatoka anachechemea. Kwa nadhani Azam walifaulu zaidi kuja kuwaumiza wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wamesalia na wakaweza kutimiza lengo lao la kuchukua alama tatu. Tunaangalia mchezo unaofuata. Kwa hii wamechukua alama na ilikuwa tu ni lazima wachukue alama. Tumeenda nao michezo 10, wameshinda mchezo mmoja, ule wa 11 wameshinda mchezo wao wa pili. Kwa hiyo nadhani ni timu ambayo ilikuwa ina deserve kushinda kabisa leo kiwanjani. Walikuwa bora kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na hata magoli yaliyofungwa sio kwamba yana ukakasi kiasi hicho. Kwa hiyo nadhani wanahitaji pongezi, lakini sisi kama Yanga bado hatujafa moyo. Mechi bado ziko karibu 10 kuelekea kutamatisha ligi kuu. Tutaenda kufanya kitu na tutatetea ubingwa wetu.
Ashawishi wamesema Azam Sundown, wao ni Azam Sundown sasa hivi.
Najua kuna karaa sana kule mitandaoni, lakini sisi ni timu kubwa, tunaweza kuihimidi. Sio kwamba leo tu tumefungwa, tumeshafungwa na EF.